Nasema kitu kimoja, mimi naamini kitu kimoja ambacho kipo. Kama ingekuwa hata kama ingekuwa bado imepigwa kula kwamba mashabiki wa Simba kwamba tucheze mechi au tusicheze, mazingira jinsi yalivyo ambavyo hamna mwana Simba wote angesupport game leo ichezwe, kwa sababu wao waligoma bila pointi na sisi tukawagea pointi zetu kwamba sasa tuweze kucheza game yote tofauti na hii. From nowhere ya taarifa kwamba game ichezwe, au sio? Pale muda ambao tarehe 25 kwamba game imetangazwa inachezwa, wangesema basi tunacheza. Dabi gani inachezwa? Hamna mkoa wote. Yaani timu mechi ya Simba na Yanga iko Dar es Salaam kwa Mkapa, hamna basi lolote kutoka mkoa wote ambao limekuja, alafu unakuja basi bora ungeleta Simba Queens basi, kama unataka hivyo basi bora ungeleta under 17 basi. Unaleta timu ya Simba ambao wana Simba leo sisi tumeumia ujue kucheza mechi hapa. Tunafungwa, hawana uwezo wa kutufunga sisi hawa. Sisi tunaumia.
Sio kwamba Yanga wanawamudu mara ya tano hii.
Nikwambie kitu kimoja bro. Yaani ukizungumzia saikolojia kwamba hata wewe nikwambie kitu kimoja msabaha mwanangu. Kama siku hauko sawa, hata kama una mpenzi wako amekupigia simu tuonane, huwezi kwenda.
Kama siko sawa.
Lakini ukiwa sawa utaenda. Na kama uko sawa oa wenye D mbili unaweza kunielewa. Kama una D mbili unaweza kunielewa.
Nakuelewa.
Kama uko sawa hauwezi kwenda.
Sasa leo shida ya kipigo hichi imeanzia wapi leo?
Hatuko sawa.
Lakini sio kwamba Yanga amefanya mwendelezo kutoka moja akaenda mbili, mbili wakaenda tatu, tatu akaenda nne, nne wameenda tano hii.
Nikwambie kitu. Oya, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama hujawahoji wana Simba, mimi nawazungumzia wana Simba. Hawa viongozi ambao wao wako mbele wamekuja kutoa, wanaiwakilisha Simba, ambao wana Simba ndio sisi jue, wanachama na washabiki, kwamba hii game kama walilizia kuicheza before wangesema game tunacheza. Yaani wote watakiwa waseme.
Sasa viongozi walilazimishwa au unamaanisha nini?
Oya, mimi niko hapa kama shabiki, kama mwanachama, kama viongozi wa Simba, kila jicho la mwana Simba lilikuwa kwenye peji ya klabu kwamba hii game ikoje. Sio mwana Simba, hata waandishi wa habari macho yao yalikuwa kwenye peji ya klabu, Simba inacheza ichezi, ingesema kama tunacheza.
Sawa. Sawa.
Unasemaje leo unacheza afu upo serious babu? Ungeleta wanawake basi wacheze. Unamleta Mpanzu afu usemi.
Nataka
Babu, nikwambie kitu. Hii vita tuachie wenyewe.
mimi natamani kujua huu sio mwendelezo wa Yanga kutokea 1 2 2 3 3 4 na 4 5 leo.
Nikwambie tena, Yanga hilo ishia makundi klabu bingwa na Simba hilo cheza fainali ya shirikisho. Oya, hawezi kutufunga.
Sasa hawawezi vipi na unaona
Nikwambie kitu kimoja, uwezo kutufunga si hawana. Mimi nakwambia kitu kimoja ujue. Uwezo kutufunga sisi hawana. Mimi nawalaumu tena viongozi wangu wa Simba.
waamuzi wa kigeni.
Kama ingekuwa hii game wanacheza wangesema.
Waamuzi wa kigeni.
Kama ingekuwa hii game wanacheza wangesema. Hauwezi kusema leo unacheza. Kuna wana Simba kibao wenye Simba yao hawaelewi kama leo Simba inacheza.
Kwa hiyo
Hawaelewi.
matokeo haya ni kwa sababu ya viongozi.
Oya, mimi nalia na viongozi ujue. Viongozi wetu tunawaheshimu. Wana Simba ni watu wenye weledi, mashabiki wa Simba ni watu ambao wana uelewa mkubwa sana. Lakini tulichofanyiwa leo, mimi nalia na viongozi wangu, sili na mtu mwingine yoyote. Yaani ukizungumzia saikolojia ya wachezaji, ya mashabiki, mpaka benchi ya ufundi haikuwa sawa kuelekea dabi. Dabi haifanyiwi masiala babangu. Dabi sio kitu cha kufanyia masiala. Niwaambie viongozi wa Simba wametukosea sana. Tunaiheshimu nchi yetu, tunahitaji amani, tunasema kwamba Oktoba tunatiki. Oya, hata niumie na moyo wangu, lakini niwaambie kitu kimoja.
Pole Bigi.
Viongozi wa Simba wametuonea sana. Tunawadai. Viongozi wa Simba tunawadai, tuna kesi na nyinyi. Hamwezi kutenda unyonge kama Yanga hawezi kuifunga Simba hii. Oya bro, trust me nakwambia.
Lakini hii mara ya tano unaposema hawezi kuifunga ni vipi?
Hata ingekuwa ya sita, ya kwanza ya Manula, nisikie mimi, ya kwanza ya Manula, ya pili ya Chemaloni, ya tatu ya Enonga, ya nne timu haikuwa sawa, ya tano viongozi. Trust me my friend.
Ya sita itakuwa nani sasa?